Wa Koboi TV Online. Hii ni Koboi TV. Kama ni mara ya kwanza kutembelea TV yetu, please fanya kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Na mchana wa leo niko na vijana wa nguvu sana, vijana wa timu ya Red Dragon. Nafikiri labda wengi wenu hawafahamu, lakini tutakwenda kujua mawili matatu kutoka kwao, ile vile vile tuangalie mwaka huu wamejiandaaje na ligi inayokuja. Tunaanza na kijana wa kwanza hapa atakayetambulisha kwa majina yake ili tujue ni nani na anacheza namba ngapi katika timu ya Red Dragon. Vijana, mambo vipi?
Salam.
Majina unaitwa nani?
Benje Kisu.
Benja Kisu, unacheza namba ngapi katika timu ya Red Dragon?
Na perform namba 6 na namba 8 pia.
Namba 6, namba 8.
Yeah.
Safi sana, mafanikio ya timu ya mwaka huu ya Red Dragon. Wewe kama wewe mchezaji wa winga unaionaje?
Ya ukweli mwaka huu tumejipanga vizuri na tutapambana zaidi sana.
Shukrani sana kwa sababu tuko wengi, tutakwenda kwa mmoja mmoja vile. Tuna kaka mwingine hapa atakwenda kusema kwa majina yake, alafu utakwenda kusikia unyama sana kutoka kwake. Kaka, mambo vipi?
Ah, poa.
Majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa M Hina.
Kaka anasema majina anaitwa M Winner na hatujui kaka anacheza namba ngapi katika timu ya Red Dragon. Kaka, unacheza namba ngapi katika timu ya Red Dragon?
Mimi katika timu ya Red Dragon nachezaga namba 4, namba 5.
Kaka anacheza kule nyuma, yeye anazuia magoli asiingie katika nini? Katika goli la Red Dragon. Kaka, wewe kama namba 5 ama kama mchezaji wa Red Dragon umejipangaje katika msimu huu ambao tuko nao sasa hivi?
Si katika msimu huu tumejipanga vizuri tu na timu zijiandae kivyovyote, tunakuja kimakali sana kuliko hata mwaka jana.
Ndugu mtazamaji wa Koboi TV Online, hii ni Koboi TV Online. Vile vile anasema kwamba jiandaeni wale ambao mko huko pembeni ambao mnajificha huko, jamani, jiandaeni wenzenu wa Red Dragon sasa hivi mambo ni fresh na mambo ni moto fire. Tunaendelea na interview yetu kama kawaida, tunakwenda kuona kijana mdogo hapa, nafikiri kama atakuwa ni chipukizi sidhani. Kaka, mambo vipi?
Asafi.
Jina lako nani?
Araja William.
Rajabu William. Wewe ni mchezaji ama wewe ni chipukizi bado unachipuka?
Ya, bado nachipukuza na bado nachipuka na bado niko nacheza tu. Yeah.
Kijana wetu ni mdogo na bado ni chipukizi, lakini ndugu mtazamaji wa Koboi TV Online ni mchezaji mzuri sana ambaye anashika timu yetu kwa kesho.
Sasa
Kwa maana hiyo hawa ndio wachezaji wetu ambao tunawatengeneza ili Red Dragon kesho ipate kuwa wachezaji wazuri. Mambo vipi, unacheza namba ngapi wewe katika uwanja?
Nacheza left winger na right winger. Yeah, na perform tu. Mwaka ujao, huu mwaka hivi ambao tupo nitaanza vizuri.
Unacheza left winger na right winger, ikimaanisha kwamba ni mchezaji wa miguu yote miwili.
Yeah.
Unapiga na miguu yote miwili.
Ndio.
Kwenye mazoezi kama unavyojiangalia wewe katika performance yako, hivi una goli ngapi katika kwenye mazoezi?
Mazoezi.
Ndio.
Yeah, siwezi nikajua lakini nafunga sana tu.
Kijana noma sana. Cristiano anakuja muda sio mrefu. Anafunga sana.
Sio Cristiano, ni Lamine Yamal.
Mmesikia wenyewe, mimi sijui kusema hilo jina mwenyewe na analijua. Tunaendelea na mambo matamu kutoka hapa hapa katika Koboi TV Online. Tuko na kaka yetu hapa ambaye niseme ni superstar. Unajua anavyoua yani mchana wa leo ni hatari. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Almas.
Alimasi, wewe ni mchezaji ama wewe ni nani katika timu ya Red Dragon?
Mimi ni mchezaji wa Red Dragon, goalkeeper.
Oh, huyu ndo golikipa wetu wa Red Dragon ambaye anazuia magoli yetu asikwende ndani. Kaka, kama wewe kama golikipa, vipi umejipangaje katika msimu huu?
Nipo vizuri. Kila kitu ni zoezi kaka. Yeah, tupo vizuri.
Kwa hiyo ikimaanisha kwamba mazoezi ni kweli una perform kama kawaida.
Yaani kama kawaida.
Vipi, una mtu ambaye unamzuia asipate namba ama vipi, ama ni wewe peke yako tu?
Hamna, tukutane uwanjani tu. Maana sisi ni magolikipa watatu sasa hivi katika timu ya Red Dragon, na kocha ndo anaweza kujua nani ambaye anaweza kaanza na yupi ambaye anaweza akaanza nje.
Lakini ukisema mko watatu, vipi performance yako na wale wengine wawili ikoje? Unaweza ukalinganisha kwanza kwa utofauti ukoje?
Mimi siwezi nikasema, ila mashabiki ndio wanaweza kusema na kocha pia.
Mmeachiwa hiyo mashabiki mseme. Kwa hiyo performance ya Red Dragon mwaka huu mmeachia nyie mtoe majibu. Asante sana ndugu mtazamaji wa Koboi TV Online, tunaendelea na mastori kama kawaida. Tuko na kaka ambaye mnavyomuona kama ameua sijui. Kwanza nimuulize swali kwanza. Kaka vipi? Kwa kuvaa hivi shilingi ngapi kameondoka hapa?
Shwari. Hakuna hata kitu mwanangu. Sio hata kitu.
Hii nikiona hii ni Air Force, hii ni Air Force. Kama shilingi ngapi?
Hapo sio shida. Sio shida. Tatizo hatujakuja hapa kujua bei. Tatizo tumekuja hapa kunini? Kuhojiwa. Yeah, kitu kama hicho.
Fresh sana ndugu mtazamaji wa Koboi TV Online, ni Koboi TV tunaendelea na mastori. Kaka wewe kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles Abdalla Zamido.
Kaka anaitwa Charles Abdalla Amigo. Kaka unacheza namba ngapi katika timu ya Red Dragon?
Mimi ni kiungo mshambuliaji wa timu.
Kaka ni kiungo mshambuliaji wa timu. Kwa maana hiyo timu Tukisema kwa namna moja ama nyingine namtegemea zaidi sana, lakini sio hivyo. Tunaendelea na mastori yetu. Kaka, umejipangaje katika msimu huu ambao tuko nao sasa hivi?
Ni kama mwaka jana mliona vizuri, na basi mwaka huu itakuwa fresh kwa sababu mwaka huu tunakumbusha yale ambayo tuliyabakiza hapo, inabidi juhudi, lakini tuko vizuri. Kusema tumejipangaje, hiyo inahusiana na juu. Mchezaji utajua unapangiwa utaenda vitani, unaenda. Sasa oda wa kuwauliza tumejipangaje ni wa juu. Kwa hiyo sisi tuko tayari kupigana tu.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Koboi TV Online, tunaendelea kupiga mastori na kaka yetu Charles. Vile vile tunakwenda kuendelea na mastori kama kawaida. Kaka ni kiungo mshambuliaji wa timu ya Red Dragon. Kaka, mambo vipi?
Fresh tu.
Kwa majina nani?
Ndio nataka Matiki.
Matiki, unacheza katika timu ya Red Dragon?
Ndio.
Bado umejiunga sasa hivi ama wewe ni mwanzilishi wa timu ya Red Dragon? Kwa sababu nikiangalia uso wako kama ni mpya mpya. Vipi kaka?
Mimi ni mwanzilishi wa timu.
Kabisa umeanza toka huko?
Yeah.
Historia ya Red Dragon unaijua kama kawaida?
Naijua kabisa.
Okay. Mwaka huu umejipangaje wewe kama wewe?
Siwezi kusema vingi ila tukutane huu mwaka tu.
Anasema kwa tukutane huu mwaka hivi. Kwa maana hiyo nakwambia ndugu zangu watazamaji wa Koboi TV, Red Dragon imejipanga kama kawaida. Tunaendelea na mastori na tuko na Koboi TV Online vile vile tunaendelea huko na mimi mtangazaji wako Moses K. Swali la maana sana kwa kakaangu hapa ambaye bado sijamuuliza hata majina yake, lakini nataka nimuulize swali. Red Dragon ina kombe ngapi?
Red Dragon hajawa na kombe.
Red Dragon hajawahi kuchukua kombe.
Ndio.
Lakini maandalizi yenu kama mnavyoona mwaka huu kombe ikitokea mtachukua ama vipi?
Tutachukua kabisa, uhakika upo.
Uhakika upo kweli?
Ndio, ya.
Tena kujua kaka kwa majina anaitwa nani na anacheza namba ngapi katika timu ya Red Dragon? Kaka, jina lako?
Kwa majina naitwa Sokolo. Mimi ni kiungo mshambuliaji wa timu ya Red Dragon. Ila naamini mwaka huu sisi tutafanya makubwa ambayo yatashangaza watu kama mwaka uliopita.
Red Dragon mwaka huu imejipanga kama kawaida, imejipanga kama ilivyokaa fresh, kama ilivyojiseti. Vile vile tunaendelea na mastori. Mkono wangu kushoto hapa nina mtu ambaye sijamuuliza maswali lakini kaa chonjo usiondoke. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Wewe ni mchezaji wa Red Dragon ama vipi?
Mimi ni shabiki tu.
Wewe ni shabiki wa Red Dragon, kwa maana maswali mengi hatakuwa na kumuuliza yeye. Vipi shabiki, wewe kama shabiki Red Dragon unaipendea nini?
Inanipa furaha sana. Kuna wachezaji wazuri wanajua kucheza mpira mzuri, na mwaka huu maadui tunawaambia tunakuja.
Swali la uzushi, katika wachezaji wote waliotoa majina yao hapa, yupi ambaye ni kipenzi chako?
Anaitwa Mengi.
Kwa hiyo nampendelea sana Mengi kuliko wengine. Mtazamaji wa Koboi TV Online, tunaendelea na mastori. Mr. Winner ameshika nafasi ya kwanza kwa namba ile. Tunaendelea vile vile, nyuma kuna mtu mwingine ambaye ni mrefu kama sijasema sana. Kaka, mambo vipi?
Fresh mzima.
Shwari sana. Mambo shwari.
Shwari kabisa.
Majina kama nani?
MK sio mashina ya kazi hapa.
MC sio mashina ya kazi.
Eta eta.
Bado wengine wanaendelea.
MK sio mashina ya kazi eta eta.
Okay. Koboi, msamani ni mtazamaji wa Koboi TV, tunaendelea na mastori. Kaka, vipi? Wewe ni mchezaji wa Red Dragon, unacheza namba ngapi katika timu ya Red Dragon?
Wanacheza namba 2 na namba 3.
Kaka ni beki. Kaka ni beki, chinja ua, yani yeye Red Dragon ni damu damu.
Poa kabisa. Damu.
Umejipangaje wewe kama beki?
Tayari shanua viatu, nipo tayari kwa msimu kabisa.
Kwa hiyo kaka tayari amesha seti, yani ni kama vile jeshi ukaambia nenda vitani, tayari bunduki ameshaandaa na kila kitu kimeshakuwa tayari. Vipi namba yako, kuna mpinzani wako naye?
Sijaona kabisa, sijaona mpinzani.
Kaka anasema kwamba namba yake hakuna mpinzani, kwa maana yeye amemiliki timu yake kama amemiliki namba yake kama namba yake kama vile vile. Kwa hiyo tunaweza piga mastori na hii ni Koboi TV Online. Nataka niulize sasa wakaka wote, nyinyi kama nyinyi wachezaji wote wa Red Dragon, wachezaji, nataka niulize swali hili, kwa swali gani ama kitu gani mnamkaambia mashabiki zenu wa Red Dragon ambao wanawafuatilia sasa hivi kwenye TV yetu ya Koboi TV Online, na vile vile hata wale ambao wako nje, na vile vile hata maadui ambao mtakwenda pamoja nao msimu huu, mnaweza mkaambia kitu gani? Hiyo ni akakachale hiyo majibu yake hiyo. Wakunywe maji wakalale, nikiongezea wakunywe maji wakojoe.
Yeah, mi niseme tu wazidi kutushabikia na wajiandae vizuri kwa kila mechi tukienda kucheza, waanze enda kutushabikia.
Shukrani sana mashabiki, ongeza juhudi kama ulikuwa 50%, ongeza tufikishe 100%. Vipi kaka, na wewe unasemaje kwa mashabiki zetu?
Mimi ndo ambacho nitawaambia mashabiki, najua timu bila mashabiki sio timu. Na naamini tuna mashabiki wengi sana mpaka nje ya state, na nitakacho taarifu mashabiki, kuna jezi zinatoka ni kama bure. So Red Dragon timu kubwa sana.
Ambayo inajulikana Marekani nzima kwa timu za Wabembe. So kuna jezi zinatoka ni offer. Wewe unakosaje kuwa na jezi ya timu ya Red Dragon kwanza, timu kubwa Marekani nzima. So jivunie kuwa kwanza na timu ya Red Dragon.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Koboi TV Online. Wanasema kwamba wanauza nini hizi, kuna nini ma t-shirt za timu ya Red Dragon. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki inabidi uwe nayo ili onekane kama wewe ni shabiki damu damu. Usikiwe shabiki wa kushabikia kwenye basement yako ya nyumba, wala usikiwe shabiki wa kushabikia wewe kitandani kwako. Ukiwa shabiki lazima uonyeshe kwamba wewe unapenda Red Dragon na ni damu damu. Wanatoa t-shirt hizo, wanasema kwamba ni dola 30 tu unajipatia t-shirt ya Red Dragon. Unakosaje kwanza kwa mfano? Unakosaje wakati Red Dragon ni timu ambayo sasa hivi tukisema tuhesabie timu ni number 1 kutoka ni timu kutoka hapa kwetu Ohio Columbus, Red Dragon. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Moses K na hii ni Koboi TV Online. Kwa saa nyingine tunaendelea. Bye.